We, na feel amazing because hiyo inaonyesha nilikuwa na mama mwenye aliguza lives. Tulikuwa wengi manze, yani tulikuwa nyumba yetu ilikuwa na nikakutajia almost half of wasanii wenye mnajua, na mama alikuwa hapo akitushow love. Hakuna siku moja ashaini treat better than hao wengine. Sisi wote tulikuwa tuna treat the same. Kama ni kugombanishwa, tunagombanishwa the same.
Kwa wale wote ambao mnatutazama, tuko kwenye memorial service ya our mother who is a mother to Mr. Seed, Kenyan artist ambaye mnafahamu poa. So we are here with Kupa Kenya ambao nataka tuzungumze nao kidogo because they have been arranging and planning also memorial and also the burial of our late mother. But pia tunasema pole sana Mr. Seed, tunaomba Mwenyezi azidi kupatia nguvu and let mom arrest kwa amani. Kupa, ukoaje?
Habari zenyu? My name is John Onyango Tolo. Nafanya kazi na Kupa Kenya. Kupa ni Kenya Urban People Association, ni welfare ya Wakenya wakati wamepata shida ya matanga. Kupa imekuwa in existence for the last 16 years na tuko na zaidi ya members 143,000 Kenya mzima.
Mr. Seed, umekuwa member wa Kupa for a while now, imekuwaje?
Imekuwa poa sana sana, not know tukaa hii itaja knock on my door, but venye ni knock nikaenda kwao, ame come through manze, hata nyinyi mmeona, yani sina hata words, sema tu ni asante na any Kenyan mwenye ako hapo nje. Najua si ati tunapanga kukufa ama tunapanga, lakini ni poa tu kuwa na insurance, yenye kitu kaa ikafanyika watakam running. Yeah, so nashukuru sana, yani sina hata words, yani I think mi nitakuwa na words straight next week ama I don't know. Yeah, but shukran sana John. John amekuwa ameshika mkono since asikie hii story, amekuwa on call, tunapanga hivi, tunafanya hivi, wamenisaidia sana, hata casket ni ya kiheshima sana.
Sana.
Tomorrow we are flying to Kisumu, so yani imekuwa tu amazing. God amejionyesha yani. Yeah, so ukiwa out there, sign up to Kupa.
Alright, kumalizia so that you can go have a rest. Kupa, how did you come up with to meet up with Mr. Seed?
What we do as Kupa, tumekuwa tukitangaza mambo yetu kuhusu vile tunafanya kazi yetu. Siwezi jua nani anasikia huko nje na whether they're interested, but we have a way you can register online. So watu wana register. Even me, I was shocked to see Mr. Seed ni member wetu. So when he came, we checked and we saw that he has been paying diligently, and then we took up the mantle. So he has been paying in the category ile ya elite cover. Elite cover ni cover ile ukipata msiba, tuna package kama ya kufly body from Nairobi to wherever you are going so long as ni Kenya. Tuna sanduku, executive coffin, tunalipa mortuary bill, nguo, sanduku, lowering gear, trolley na gazebo tent. And then tuna package ingine ya tents, plastic chairs and public address. But now that one being an elite cover, tuna screens pia tunapatiana na dome tent na vitu zingine. So kama uko huko nje na you want this elite cover, you are very much welcome. Get in touch with Kupa. We are going to show you how you can register. Thank you.
Maybe to Mr. Seed, tumeona pale your mother, watu wengi wamekuja kusaidia kuomboleza, and we understand that your mother was a mother to many. Maybe how do you feel the fact that you shared your mother with very many artists?
Na pia they've performed actually for.
Yeah, we na feel amazing because hiyo inaonyesha nilikuwa na mama mwenye aliguza lives. Tulikuwa wengi manze, yani tulikuwa nyumba yetu ilikuwa na nikakutajia almost half of wasanii wenye mnajua, na mama alikuwa hapo akitushow love.
Sana.
Hakuna siku moja ashaini treat better than hao wengine. Sisi wote tulikuwa tuna treat the same. Kama ni kugombanishwa, tunagombanishwa the same, unaelewa? So ni alikuwa na heart kubwa yenye ili accommodate all my friends wenye nilimletea. Any person nilikuwa namletea, namwambia mom, huyu ni rafiki yangu, alikuwa anamchukua.
Anamwaccommodates.
So mi nashukuru sana, na hiyo ni legacy pia. At least now she is resting. At least watu umeona people are saying good things about her and that's a blessing to me. Mi mwenyewe nafurahi because at least people are talking good stuff about my mom. Yeah.
Maybe what's that one big lesson you learned from your mom?
Mama yangu yani ni mtu, personality yangu actually inatokanga from yeye. Hata ukinisoma vizuri, mi ni mtu sikuangi na mambo mengi. When I trend out there for all wrong reasons, sijai kuwa na mambo mingi na kuanga tu nimetulia. So my mom alikuwa that type of a person. Sawa, una smile na unaachia Mungu. Hivyo ndio amekuanga na hivyo ndio mi niko. That's a very big lesson yenye nimekuwa nikipass kwa my kids pia. Yeah.
Alright, tunasema pole sana kwa msiba na mkitravel to kumpumzisha tunawatakia safari njema.
Asanteni sana and thank you guys for coming. Kwa wale wenye wamekuwa wakitusupport, kwa wale wamesimama na mimi, yani Mungu awabariki sana, yani thanks sana. Yeah.
Alright.